Naomba ninaye Yesu, nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Ninaye jemedari,
Jemedari wangu nitashinda vita.
tunaye Yesu, tumehakikisha jemedali tutashinda vita.
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Yesu nimehakikisha jemedali nitashinda vita. Tunaye Baba, tumehakikisha jemedali yule tutashinda vita. Tunaye
Naye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
ya kwamba wambie wagonjwa tumehakikisha jemedali yule tutashinda vita. Tunaye
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
jemedali, tunaye Baba, tumehakikisha jemedali wetu tutashinda vita.
Naye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
Nimehakikisha jemedali wangu nitashinda vita. Jemedali. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Habari za usiku, mnaendeleaje? Mmeshakula au bado? Bado eh? Tutakula tu lazima. Kula lazima. Tena tukakosa vyote hatuwezi kosa msosi, we vipi? Somo ni Esther sura ya 3 namba 9. Kaa kwenye ngoma brother. Tutakuwa tunafanya tunaimba. Mwingine ashike mic, mwingine ashike gitaa la solo, mwingine ashike la bass na praise, mkae na mic zenu, tutakuwa tunaimba wakati tunaomba. Mlioko mtandaoni mtatuambia mnatupata kutokea wapi. Tunaona watu ni wengi sasa ambao wako live. Mtatuia radhi mlioko live kwa sababu tumechelewa kuanza. Wale mliokuwa mnataka kuona live mnaweza mkashare. Tuko live kwa sasa, mnaweza mkafanya. Amen. Mungu awabariki sana watu wa media. Thank you. Tuambie unatupata kutokea wapi, kama unatusikia vizuri, sauti iko sawa na video iko sawa, mtatuambia, tuko pamoja nanyi kwa sasa. Somo ni sehemu ya 9 ya kitabu cha Esther sura ya 3. Jana tulizungumzia nafasi yako rohoni. Ndicho tulikuwa tunakifanya jana, na ndio sababu tulizungumza jana. Tulisema kama kuna eneo ni nyeti sana kwenye maisha yako, ni nafasi yako ulionayo katika ulimwengu wa roho. Na kama nafasi yako usipoielewa, unaweza ukashindwa kuendelea na safari kwa sababu hujui uliko. Leo kiti chako katika ulimwengu wa roho, wivu wao, chuki zao, mipango yao inaweza isizuie kile Bwana alichoweka rohoni. Siku moja niliwahi kueleza, pigana na walioitwa, hutowashinda hata siku moja. Pigana nao unavyotaka, wasengenye unavyotaka, lipa pesa kwenye akaunti ya mfalme unavyotaka. Lakini nataka nikuthibitishie, kama wameitwa, wameitwa tu hawa. Punguza kelele juu yao. Wanaye Mungu amehakikisha. Wakati mwingine nikiwa naimba nasema, ninaye Yesu nimehakikisha. Sema, jemedali nitashinda vita yenu. Tunaye Yesu tumehakikisha. Jemedari
Nitashinda vita.
tunaye Baba tumehakikisha. Jemedali nitashinda vita. Ninaye
Ninaye Yesu nimehakikisha, jemedari wangu nitashinda vita.
nimehakikisha. Ehe, jemedali wangu nitashinda vita. Unaweza upigane nami kumbe ujue niliye naye. Unaweza unichukie bure kumbe hujajua. Kuna watu hawajajua, kuna watu wana Mungu wao. Hata kama umewaweka kwenye ngome, umepanga kuwamaliza, wanaye Mungu wao. Mordekai, wengi walipomuona anakataa kuminamia Hamani, Waliisa hataki kuinama kwa sababu anataka. Hawakujua nafasi aliyoibeba Mordekai haikumpa idhini ya kuminamia Hamani ambaye hakuwa na nafasi ya waziri mkuu. Tulieleza jana habari ya kiti na habari ya nafasi rohoni. Tukasema kuna watu wengine hata kama hujawajua, angalia matendo yao, angalia wanavyovifanya, vitakujuza wao ni kina nani. Niliwaeleza juzi uchungaji na miaka 5 tangu nimeanza kuchunga. Tarehe ya 5 ya mwezi wa 5 nafikisha miaka 5. Haiwezekani kijana wa namna hii azungumze neno lijadiliwe na taifa. Angalia nafasi alionayo ndio inazungumza, sio maneno yake. Waliniuliza kwa nini Mordekai haliweza kukataa kupiga magoti kwa Hamani? Nafasi yake haikumruhusu. Wachungaji wengi wamewadanganya, wamewaambia visi. Ukisoma Biblia yako utakuta Mordekai ndiye waziri mkuu, Hamani kavamia cheo tu. Wako wadada mko kwenye ndoa, nataka nikutangazie hiyo ndoa sio ya kwako. Kuna binti bado anapiga magoti mpaka sasa, anasubiria uachika aolewe. Achia hiyo ndoa, sio ya kwako. Nasema tena, achia. Kama hicho kiti ni cha Hamani, kitaachwa, Mordekai atakaa pale. Kuna watu hawanielewi ninachokizungumza. Kuna watu nazungumza, mume wako yuko kifuani kwa mtu, mwambie malizana naye na mungoja hapa. Hawajanisikia ninachokisema, hawajanielewa ninachosema. Kuna wadada mpaka sasa mjajua kuna ndoa ya mama fulani ameikalia, au alienda kwa mganga, au alilipa pesa kwa kuhonga, au alijipitisha kwa yule kijana. Saa itafika, saa itafika ataiacha na utaolewa wewe. Waliniuliza, mbona unasema ukweli sana? Nasema ukweli. Niliwaambia wanawake, kuna muda mnielewe. Mumeo yuko anatungisha mtu mimba kwa sasa. Hawajaelewa. Nasema hivi, tunavyozungumza saa 3 hii, mumeo yuko kifuani mwa mwanamke, anasubiria wakati uishe ukutane naye akuoe, na utamuita sweetheart darling. Hamjaelewa ninachosema. Kuna wadada mjaolewa mpaka sasa, nafasi zenu zimeshikiliwa na makurumbembe. Saa inakuja wataachika na tutafunga ndoa yako. Hawajajua. Alikaa kwenye ufalme akiitwa Myahudi, kuma wakujua cheo alichonacho Hamani sio cha kwake, ni cha Mordekai. Niliongea jana nikawaambia, mchezeeni Bashite, mchezeeni Makonda, mchezeeni huyu waliyemuita Bashite kwa kumdhihaki, mchezeeni kwa... Nataka niwaeleze, siku akikosea wakampa kiti cha kugombea. Hey, nasema hivi, mutake msitake, narudia ni mara ya ngapi? Nafasi yake hawakuielewa Mordekai, walichukulia kawaida tu. Na ndio maana jana niliwaeleza, nafasi yako inaweza ikaua wazazi wako wote ukabaki yatima. Nafasi ya rohoni ikaua mchungaji wako uliyempenda ukabaki una mchungaji. Nataka niseme kuna wachungaji mmekaa makanisani, hamtaki kuwapa vijana wahubiri, mtakufa ili wahubiri. Hawajasikia ninachosema. Nasema hivi, kama unakishikilia cheo cha mchungaji chocho nacho, jipange. Saa yaja Bwana atakupindua, atamwachia kijana aliyemridhia. Kama unabisha, kamuulize Sauli. Aliamini yeye ndo mfalme, kumbe mbingu zimeshapitisha, yuko mtu anayependeza moyo wangu. Daudi yupo, hata kama una majeshi, Daudi yupo. Niliwahi kueleza siku moja, nchi itakaa miguuni hapa, subirieni mtaona. Niliwaeleza acha wazee wamalize kazi yao. Kina Mwingira wanamaliza kazi, wamezeeka. Kina mzee Gwajima wanazeeka. Nasema tena, kina mzee wa upako wanazeeka. Wanaokuja ni sisi. Nasema hivi, nchi iko siku umati unaouona nao Josephat Mwingira utakuwa na Josephat Kiziba siku moja. Wasubiri wamalize kazi wazee wale. Tuleeni wazee, endeleeni kutulea taratibu. Saa yaja tutasimama tukiwa wale. Walijua nafasi ya Hamani ni nafasi aliyopewa na Bwana.
Kumbe wakujua nafasi ya Mordekai ni nafasi aliyoichukua Hamani. Dada mmoja alikuja kanisani, anawazihaki wasichana, anawaona hawana maana, kisa anatembea na mume, amemnunulia V8. Nikamwambia dada, acha kelele, saa yaja hawa hao nao wadharau wataolewa na huyo. Miezi mitatu ilipopita miezi mitatu akaachika. Yule kaka akafunga ndoa KKT. Nikampigia simu yule dada, yuko wapi uliokuwa unalinga naye? Uchungaji ulionao, cheo ulichonacho, usikitumie kudhani uko salama. Masaa matatu yajayo unaweza ukajikuta una nafasi. Na ndio sababu wanawaeleza ukiwa unasoma kitabu cha Esther, tuliza kichwa usikurupuke. Sura ya 3, Esther sura ya 3, ule mstari wa Esther sura ya 3 mstari ule wa 7. Tutasoma mpaka mstari wa 12 ndio tutakapokomea. Kuna watu nafasi zenu rohoni zimesababisha bosi wenu wawachukie. Anajua alishapiga ramli bosi, anaelewa nafasi yako ilivyo, na ndio maana wasoma nyota hawa msiwachezee, wanajua wanachokifanya. Wewe ujiuliza, mbona wengine wanapanda vyeo mimi sipandi? Wengine wakiimba nyimbo wanatoka, mimi sitoki. Ukiweka mziki wako na mziki wake, wa kwako ni mara saba yake, lakini hutoki. Shida si kwamba umelogwa, nafasi yako iko wapi? Ni nani ameishikilia? Nafasi ya Mordekai aliyekuwa nayo ni Hamani. Mordekai alipopiga mahesabu, wengine wanamuinamia sana Mordekai, wanamuinamia sana Hamani. Mordekai akapiga mahesabu akajua, nikiinama kumwamkia huyu, nafasi yangu nimempa. Akagoma kumwinamia. Niliwaeleza jana, kama unielewi nisikie sasa. Unaweza ukapoteza familia kwa sababu ya nafasi ya rohoni. Kuna wadada ni mayatima leo wanalalamika tu makanisani. Nimekaa kanisani, nimeomba, nimetoa sadaka. Unachocheza nacho ni kitu gani? Unanihoji. Kauliza habari za Hamani. Biblia inasema Hamani alipojua ya kwamba Mordekai amwinamii, hakutaka kumuua peke yake, akaazimu kuua na taifa zima la Wayahudi. Shida sio Hamani, shida sio Mordekai, shida ni kile alichokibeba. Na Biblia inasema alitaka uwe watu wake na Hamani. Unasema nimepewa mimba na kutelekezwa. Shetani hana shida na mimba, ana shida na kudestroy CV. Anataka upate mimba uzae nyumbani, kila mwanaume akwambie ulizalia nyumbani. CV imekufa hii. Nafasi yako. Kuna watu mmekaa na mimi hapa ninapozungumza mpaka dakika hii, mpaka dakika hii. Nafasi yako ulitakiwa uwe waziri. Baba alipofika darasa la 3 akafa. Mama aliyekuwa amesimamia mirathi akaolewa na mwanamume mlevi. Akaolewa na mwanamume mlevi. Wakaponda mali zote za baba, ukabaki kuwaombaomba. Shangazi hakutaki, mjomba hakutaki, bibi hakutaki. Kafuatilie uone. Tuna watu ni wachungaji mpaka leo hawezi kumiliki milioni 100. Azitoe wapi? Ulipookoka tu, aliyekuwekea mikono alipopiga mahesabu akagundua utakuwa bora kuliko yeye, akatangaza kifungo juu yao. Ndio maana nawaambiaga ninyi waimbaji mnaozurura, acheni kuwekewa mikono na kila mtu. Wataweka mikono watakumaliza. Wakati mwingine nikiongea wanasema mchungaji ni mkali. Sio mkali, nafasi inachezewa. Piga mahesabu, kama Mordekai angemuinamia Hamani kingetokea nini? Kasome muone. Nafasi yako kwenye ulimwengu wa roho, sehemu ya pili. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula mbele ya Hamani, mbele yake Hamani, sorry, sura ya 3, samahani, mstari wa 12. Tumesoma tofauti, naomba mnisomee sura 3 mstari wa 10. Basi mwezi wa kwanza ndio mwezi wa Nisani, mwaka wa 12 wa mfalme Ahasuero, wakapiga puli, yani kula mbele ya Hamani, siku ya siku kwa siku na mwezi kwa mwezi, hata mwezi wa 12 ndio mwezi wa Adari. Tuendelee. Anasema basi Hamani akamwambia mfalme Ahasuero, kuna taifa moja waliotawanyika na kukaa mahali mahali katikati ya mataifa walioko katika majimbo yote ya mfalme wako, nao sheria zao zimefarakana na sheria ya kila taifa, wala hawazishiki amri za mfalme. Kwa hiyo haimpasi mfalme kuchukuliana nao. Basi mfalme akiona vema na iandikwe kwamba waangamizwe, nami nitalipa talanta 10,000 za fedha mikononi mwao. Watakaosimamia shughuli hiyo waziweke katika hazina ya mfalme. Ndipo mfalme alipoivua pete yake mkononi akampa Hamani bin Hamedatha Mwagagi, adui ya Wayahudi. Kisha mfalme akamwambia Hamani, hiyo fedha umepewa na watu pia, fanya uonavyo vyema. Ngoja tuzungumze hapo, tunakomea hapo leo tu kidogo. Mwambie jirani yako, uliuzwa kwa kiasi gani? Siku unapewa hiyo mimba ulilipwa ngapi? Unaweza ukauza usichana wako kwa pesa zisizo na kikomo. Unaweza ukauza uchungaji wako kisa tamasha. Sijasikika ninachokisema. Nasema hivi, unaweza akalipa mtu fedha ualikwe. Hujanisikia ninachokizungumza? Nasema hivi, kuna watu hamtainuka, kuna watu walishalipa gharama. Na ndo sababu ukisikia mchungaji anafanya huduma za deliverance, akikwambia nipe ng'ombe, toa. Wenda kama ni wa kuzimu, ila kama ni wa Mungu toa. Mna watu mko hapa mlishalipiwaga. Jikwatue, jiendeshe, soma sana, maisha ni zero. Walishalipa. Binasema Hamani akamwambia mfalme, nachotaka kufanya ni hichi bwana, watakao waua hawa na walipa. Na ndio sababu mmerogwa na waganga wengi. Nimeokoka na mpenda Yesu, lakini pakulala huna. Unalala kwa shangazi, unaishi kwa mjomba, unakula kanisani, hata chakula cha kwako huna. Wokovu hauna maana kama matokeo hayapo. Wamo ndani ya taifa wanamtumikia mfalme, na wengine analala nao kitandani, wanaitwa Esther, ila wameshauzwa wauawe. Hajasikia? Nasema hivi, Hamani anamwambia Ahasuero, nataka Wayahudi wote wafanyeje? Wauawe. Mfalme anapiga mahesabu, haina shida. Hizo pesa umepewa na watu unaotaka kuua, chukua, weka kwenye hazina. Hajajua, mfalme hajajua amelishwa kanyaboya. Mke anayelala kifuani kwake, wanayolala uchi pamoja, naye ni nani? Myahudi. Unaweza ukawa unakaa ikulu lakini umeuzwa. Unaweza ukawa unahubiri injili, hilo ulishauzwa muda. Muda. Si nimekutana nao wengi hapa, anasema nimeokoka, nampenda Yesu. Ndio umeokoka. Vizuri. Nini maana ya kuwa mbele za Yesu? Unaweza ukawa ndani ya ndoa hilo lishauzwa na hawala, alishalipa pesa kwa Kalimanzira, mume halali kwako na Chalinze haendi. Kila akiingia nyumbani kwako anaoga na kubadilisha nguo, anaenda kwa aliyegharamia. Unajiuliza baba yako anafanya kazi sehemu fulani, lakini ikifika wakati wa kulipa karo ya shule hatoi hata 100. Mliuzwa asiwalipie. Tuna makanisa hayatakuja kumiliki hata spika. Kisa wachungaji waliuzwa muda. Muda. Kuna gharama ililipwa na wazee wa mtaa. Nimeingia Miembe Saba, wakaja na kichwa cha mtu kwenye kabakuli. Wachawi. Unasemaje? Kuna waimbaji hautakuja kumiliki gari. Yaani utatoka kanisa hili unaenda kanisa lile, unaenda kanisa lile, kisa ulipoimba tu kwenye madhabahu yao wakasema hiki kifaa kwenye maisha yetu, wakauza mahara, wakalipa gharama. Utazungukaga tu. Unaweza ukajiuliza, tukienda kwenye performance, nikiperform wote wanapiga vigeregere, ila walionituza sufuri.
Unahubiri, unamaliza kuhubiri, hakuna anayesema baba Mungu akubariki utakunywa maji. Ila wakati unahubiri unasema amen, lakini baba matokeo ya amina ni zero. Akalipa gharama kwenye hazina ya nani? Ya mfalme. Tuna wachungaji mpaka ninavyozungumza, manabii na mitume tunavyozungumza, mmeuzwa. Kama kazi ni ya Yesu, it's okay. Mwaka wa kwanza sina speaker, mwaka wa pili sina speaker, mwaka wa tatu sina speaker, mwaka wa nne sina speaker, mwaka wa tano mpaka wa 10. Kazi yako ya mtu ulipoianza. Nataka nikueleze haya mambo ni magumu kidogo, nitaongea pale mbele, nitakuja kufungua baadaye. Nazungumza mliouzwa. Kuna watu mmeuzwa kabisa mikononi mwa malaya wako, ufurukuti, na umeokoka na nyimbo unacheza step, anakuja Yesu, unacheza vizuri. Ukimaliza ibada kimada nakwambia niko nyumbani, unaongoza mwenyewe. Umeuzwa muda. Na ndio sababu wakati mwingine wanazungumza vitu vigumu, watu wananiambia amelipa gharama ya maisha ya watu walioko Shushaini. Kuna watu mabibi zenu, shangazi zenu, wajomba zenu, mabosi wenu, mnaofanya nao kazi, mnaoimba nao, wamewauza muda. Niliwahi mwambia mtu usiwe densa mbele ya mtu. Yaani usiwe densa kwenye kundi la mtu. Hata taka utajirika, atataka tajirika yule. Maana atatumia nguvu zako, wewe ni kumdensia tu. Niliwahi kusema hapa kila mmoja aombe mbele za Bwana. Mwambie yeyote aliyeshikilia nafasi yangu aiachie. Iko damu ya Yesu ifanye kazi. Biblia inasema wakaambiana. Naongea na mfalme. Hawaogopi kuongea na shetani. Wakakutega kwa paja la msichana huyu. Yaani hivi, ngoja niwaambie wanangu. Mimi wavulana, ngoja niwaambie wanangu. Mimi ni mzoefu katika hii kazi jamani, na miaka 30. Nimekaa na malaika miaka 11 iti. Paja la msichana ambaye ni wa kuzimu, ukilitazama tu hivi, biashara imeisha hapo. Hautaomba tena, hautaimba tena, hautatunga tena, hautahubiri tena. Wewe uliwahi unamuuzia mtu kitu, unamuuzia kitu dukani, kuanzia muda huo duka alipati wateja na wokovu nao. Shetani anatafuta kaeneo kadogo tu. Kama Mordekai angeinama, ile pesa iliyokuwa imelipwa wasingeirudisha. Nimekaa na ninyi miaka mingi sasa, 4, nikiwaeleza epuka kuwa na watu usiowaelewa wanataka nini kwako. Usifurahie meno yao. Wengine wanakuchekea wajue siri zako wakumalize. Imagine. Uliyemchukia ni Mordekai. Sisi wengine tunakufa kwa sababu gani? Wengi hamjaelewa kwamba washirika wanapitia maisha magumu kisa mchungaji wao alikamatwa. Kuna waumini ninavyozungumza na ninyi, kuna waumini maisha yao ni magumu kisa baba yao kakama. Sasa ukishaona mchungaji, mshauri usimshauri, vitambaa, mafuta, mikate, mabegi na kadhalika anavyo, jipange. Utapitia magumu kisa ya mchungaji wako. Biblia haijasema uongo. Ukiongozwa na kipofu naona kwenda wapi? Niliwahi sema hapa, mkikuta Yesu hayupo hama. Hata mimi mwenyewe mkimhamisha Yesu na hama. Mimi sijafunga ndoa na sauti ya shangwe. Nimefunga ndoa na Yesu. Atakakokwenda nitakwenda. Yaani ili kanisa hili siku mkiacha Yesu, wadada, ukikuta hakuna uwepo kama uliokuta hapa, na hama. Nafanya nini? Hii kuna watu wameuzwa navyozungumza. Kisa ajira Ili upewe ajira lazima utoe ngono. Bosi wako anakuambia usiponipa ngono sifanyi kazi na wewe. Kuna watu mmeuzwa Jumapili. Yaani mtu anafika time anajiuza kwa sababu ya kuambiwa ukienda kanisani Jumapili kazi hakuna. Aya. Niliwahi kusema mimi, walitakiwa niwe mimi hapa. Niwe mimi sasa ndo niajiriwe. Alafu huyo bosi anaambie Jumapili usiende kanisani. Kuna watu mmeuzwa Jumapili ikifika huwezi kwenda ibadani. Unaendaje ibadani? Bosi amekukataza. Huwezi enda kanisani. Unaenda kufanya nini? Bosi kashasema. Dada mmoja alinifuata akaniambia, mimi baba nimepata kazi ya baa, naomba nifanye. Nikamwambia dada, wewe na bibi yako na wewe mlango huo, ondokeni muende baa. Nasikia watu wanakuambia, anasimama anasema yuko salama. Nasema hivi, wanaweza wakamchukia mtu mmoja mkafa wote. Wote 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 wote. Na ndio maana kanisa mnahitaji kuomba sana. Msilale mkadhani mko salama. Hamko salama. Ombeeni mchungaji wenu, ombeeni huduma yenu, ombeeni watoto wenu, ombeeni waume zenu. Mume wako akikamatwa tu na kimada kikalipa 200,000 kwa Kalimanzira. Nataka niwaambie ukweli wa mbinguni. Yaani huu ndio ukweli wenyewe. Wewe mama, watoto wako, dada zako, shangazi zako, nyote mmepotea mbali. Kuna watu mlipoolewa mkaikomboa familia. Mume yule yule akigeuka tu, mama yako anaweza akaa anaumwa, hatumi hata 500 kwenda Muhimbili, kisa amekamatwa. Kuna watu ukiolewa wewe kwenye ukoo fulani, maisha ya familia yako yamefanyaje? Yamepona. Sasa huyo aliyekuoa aliyefanyaje? Na wewe macho mekundu, wewe ukija ukiolewa na katibu, simama na Yesu. Katibu sio malaika huyu. Anaweza akapitishiwa matako tu hivi kidogo tu, hivi tu kidogo tu. Baba nakwambia utamtafuta kwa sindano, utafunga, utakonda. Nimekutana wadada kanisani, yuko mume kaondoka, yeye amefunga mifungo siku 40. Kumbe hajajua ukifunga ndo unanyonyoka, unakuwa kama kuku aliyenyonyolewa. Na ni mwanaume gani anataka ndiye nyonyoka? Wanaume wote na mimi nikiwemo tunataka vitu vilivyonona. Utafunga sana. Kila msichana aliyeko humu ndani mwambie Bwana, ikifika muda wa kukutanishwa na wakwangu, asije akatokea mtu akachukua nafasi. Nafasi inatesa. Ulikuwa mwanamke bora kwa mchumba yule, kila ukiongea sina hela ya matumizi anatoa. Hiyo nafasi ikichukuliwa na mwingine, matumizi utatafuta, si wanawaficha tu. Nasema hivi, usiombe mwanaume wako au mke wako atongozwe na mtu alafu hao anamwambia tutakuwa tunaongea kwa simu mchana. Yaani mchana mzima ule hautotumiwa message. Nafasi yako mchana haipo. Niko busy kazini. Hayuko busy kazini, yuko anachati na kibarango. Cheza na nafasi wewe. Hizi nafasi jamaa, ili aipate nafasi ya Wayahudi alilazimika kulipia. Hakuna mtu atachukua nafasi yako hivi hivi, kuna gharama atagharamia ili nafasi yako ambayo ingekupa milioni 10 achukue. Ndio sababu miaka ya zamani waliosoma miaka yetu, ukifaulu mtihani nafasi yako ni ya kufaulu kwenda shule. Anakuja mwingine ananunua jina lako, anasomea jina lako. Yaani wewe huko huko unalima vibarua vya watu, mwenzako anaitwa John Fatika Kiziba anaendelea. Alitokea mmoja akataka kusomea jina langu, nilimfuata na bunduki. Rudisha jina. Rudisha jina. Nilienda na kapanga. Kapanga mkononi. Wewe unatumia jina gani shule? John Fatika Kiziba. Unamfahamu?
Nenda shuleni useme ni nani, taja jina lako halisi. Mbona walirudisha jina langu? Ukicheza atakuwepo Johnny Fati feki sehemu na Johnny Fati halali sehemu. Ndio maana unakuta jitu linasomea jina lako, linaishi kwenye maisha ya jina lako, linaendelea na nafasi yako hiyo hiyo. Mkitaka niwakumbushe, mnamfahamu yule Amani, mwimbaji wa nyimbo za Injili, alijiita mtoto wa Rose Muhando. Unajua alikuwa anatafuta nini? Anasema mimi naitwa Amani, mtoto wa Rose Muhando, na akiimba taimba kama Rose. Hivyo hivyo. Anachotafuta sio amani, sio nyimbo. Nafasi aliyoibeba Rose ni ya kujulikana kila sehemu. Kakiimba kama yeye, kakasema ni katoto kake, watakapokea kwenye nafasi za rohoni, kanachomoka. Mnafanana naye? Nafasi. Nafasi inaweza ikatesa ukoo wote. Nasema hivi, nafasi ya Magufuli ilipotolewa, waliokuwa marafiki zake wote mnawaona. Nafasi ya Tanzania iko wapi tena? Mambo bado yanafanyika spidi kama zamani. Nafasi haipo. Kuwa wawazi, semeni. Wachungaji mnasema tuhubiri Injili. Nafasi ya mwimbaji mkubwa kifa, walisema Kanumba, mtatafuta mtu wa kumrudisha Kanumba miaka yote, nafasi yake iliondolewa. Tafuta utafutavyo nafasi ya Julius Kambarage Nyerere Tanzania na ulimwenguni hautoipata. Wanachukua mchezo. Kuna vitu mnapoingia kwenye prayer, viombeeni kwa nguvu zote. Acheni maombi ya kurashia, Baba ninakushukuru, navunja na kubomoa. We. Nafasi haibomolewi baba. Mumedanganywa na wachungaji huko kuzimu. Ukiamka asubuhi anasema vunja roho zote. Unavunjaje roho wakati wanaotaka kuchumia wote wana maroho ya kuzimu? Watawaua, mimi nawaambia. Kuna vitu vinahitaji common sense na kuna vitu vinahitaji sheria ya Mungu. Wanasema mfalme, hawa watu wametawanyika katika taifa lako, lakini hawazitii sheria zako. Sasa nipe ruhusa nilipie gharama kwenye maisha yao, yale maisha yao niyafananishe na pesa nitakayolipa, alafu niwaue. Yani maana yake Wayahudi na hela aliyolipa Hamani vinalingana. Kama thamani ya Wayahudi ikiwa juu, maana yake pesa ya Hamani itakuwa chini. Kuwaua hataweza. Kwa hiyo alichokifanya akabidi alipe equivalent to their killing. Kumbuka anatawala mbele ya Bigthana, anatawala mbele ya Memkamu, anatawala mbele ya Tarshishi, anatawala mbele, yani yuko mbele ya wenye hekima wanaojua kusoma majira na nyakati, wanajua kupiga hesabu ya majina na nyota na namba zimekaaje. Wameshatengeneza equivalent. Wanachoshindwa Mordekai hajamuinamia. Kajamaa kakatangaza wauawe wote. Kuna vikanisa vikianza tu mimba yake inamezwa na shetani asubuhi. Mkiimba tu hapa, mkiimba tu hapa, Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana, mkimaliza, yani mkimaliza asubuhi yake ule uwepo hamtaukuta. Mbona watu wanawasomea mistari hii kinyume? Sikilizeni wanangu, ukiwa peke yako humu ndani, pambana mwenyewe, mwambie Yesu, sasa nina miaka 25, akaunti yangu haina hata 500. Niulize, ni uzembe wangu ndio maana sina kitu? Mbili, unanihitaji unitumie, utanipa baada ya kuanza kunitumia? Tatu, kuna kidudu mtu kimeshikilia nafasi. Nne, niambie utafanya nini nitoke hapa. Lakini mkianza maombi na haribu na kuteketeza walionikamata, Una uwezo wa kuteketeza wewe?
Msijisikie kukaa kanisani hapa mnakula ugali wa kanisa mkafurahia. Siku moja msiodhani atakuja askofu mwingine ambaye sio mimi. Naweza nife sasa hivi, atawale mwingine asiyetaka watu wakae kanisani. Tafuteni nafasi wanangu, haleluya. Msiamini kwamba Msamaria anaweza akabaki hivyo hivyo. Tunaweza nikafa leo, nikafa Msamaria huyu huyu mnayemuona ni sawasawa na malaika, akageuka akawa nyoka. Mkasiuza ndo mama tuliyemzoea huyu. Anaweza akawa ni mama kwa sababu nipo. Nimeshuhudia watoto wa kambo, watoto baba yao akiwa hajafa, mama wa kambo haonyeshi makucha, ngoja afe. Yaani vitoto vile vile vilikuwa vinapelekwa out, na yeye anavita, mwanangu njoo kae hapa, anaanza kuita vinyago. Nafasi iliyokuwa imewabeba imefanyaje? Wachungaji mlio mbele yangu, mnisikilize vizuri. Kila mmoja ndani ya kanisa hili, tafuta nafasi yako, ipate. Kaa mbele za baba yako kama unavyonitazama, lakini nafasi yako unafanyaje? From nowhere. From nowhere. Nawaambia kwa sababu nawapenda wanangu. Naweza nisepe nife. Unajuaje? Nikafa leo watakukumbuka wewe? Wewe mhaya uliyetandikwa viboko watakukumbuka? Usishangae mpaka na viti hivi vikabunguliwa, ikabaki histo. Tafuteni nafasi. Kwa nini uko hapa? Kwa nini unasali kanisa hili? Utapata nini? Na baada ya hapo utakuwa nani? Kama Mordekai asingejua nafasi yake, akaandaa mazingira ya kutafuta rescue, Wayahudi wote wangekufa. Biblia inasema walikuwa wamefikia hatua ngumu. Esther anayetumwa kwenda kumwambia mfalme awasaidie, anamwambia siwezi kwenda, nina siku ngapi? 30 sijaenda kwa mume wangu. Hata yeye aliyeko ndani ya ngome, ukisoma sura 4 anasema ndipo Mordekai akamwambia, usipoenda wewe kutusaidia, Wayahudi watapata msaada mwingine. Kuna watu msikae tu kwenye maisha, unaona unatumika na kakiziba, unaona we. Haya maisha yanageuka, huwa yana mguu pande na mguu sawa. Nimepokea wachungaji wengi hapo wanalia. Nilianza naye mwingine huyu hapo, mwingine huyu hapo. Hamba baba, yani yule askofu nilitumika naye sana, nimetumika kabisa, nimejenga kanisa, akanipigia simu, akanituma niende kwenye huduma, nikakuta amehamia yeye na mke wake na kanisa kwangu. Aliondoka na suruali zake na tumukia twake, tunapinga mguu pande huyo. Wewe ulijua John hata kugeuka? Haya mambo nikiwafundisha mnielewe, nawapenda, nawaambia ukweli. Hamani, Mordekai wote ni maakida kwa mfalme, lakini mmoja ni waziri mkuu, ameiba nafasi ya mtu, anatafuta kunyongere mbali. We mwenye nafasi ya rohoni ufe hujafika hapo. Na wanajua kanuni, ukiacha uzao wa watu, ule uzao utatafuta kwa nini tulifanyiwa haya. Akataka waue wote. Kwani hamjaona mchungaji akifa watoto wake hawawi wachungaji tena? Kanisa lituambie ukweli, litufundishe ukweli wa Biblia. Niliapa mbele za Bwana nitasema ukweli. Na mimi nitasema tu ukweli, nitawaambia ukweli. Na wanangu mimi nawaambia, nitawaambia ukweli kila siku, nitakuwa nawaambia ukweli. Nitasema ukweli. Msijirahisi kuona mko Sauti ya Shangwe mkasema mko salama. Anaweza kaja askofu mwingine nikishastaafu, nikiwa nyumbani na mke wangu, Asitambue nilichokiacha. Na mimi kipindi hicho nitakuwa sio mtawala tena, nitakuwa ni watchers. Kazi yangu ni kutazama wanachokisema wengine. Usiwaone hawa kina nani hawa. Usiwaone hawa wanajifunza kutaka kuwa wachungaji na wanisaidie. Kesho watakunyima chakula. Tulishakuwa na mchungaji hapa mmoja wa kike, akipika chakula anaweka kwenye begi. Anapika nyama anaficha kwenye begi amtunzie mwanae. Mnasahau. Kwani mlikuwa mkuti sukari na mchele kwenye mikoba? Yaani mchele wa kuliwa na watu wote, yeye kaweka kwenye mkoba. Na anaitwa, naambie huyo ndo awe askofu. Sadaka zikija hamtakula. Nafasi yako. Aliyekuwa anatafutwa ni Mordekai, lakini wana mkakati wa kuua taifa. Anayetafutwa ni Kakiziba. Ngoja niwape siri wanangu. Bwana Yesu asifiwe. Usisikie maneno yoyote machafu utakayosikia. Anayetafutwa ni mimi, sio ninyi. Nitampiga mchungaji, kondoo watafanyaje? Yaani skendo yoyote utakayopewa wewe, yaani ukiona umetoka hapa umezini na mwanaume, sio wewe uliyesababisha. Wakati mwingine ni mimi. Mashetani anakuandama wewe, uzini wewe unayenisapoti pesa, Mungu akuchukie, usije tena wapi? Kwa hiyo mnachukulia poa. Nafasi ya Sauti ya Shangwe inaweza ikawasababisha mchukie kuja kanisani. Wengi tu. Akishatokea mshirika anayetamani kuwekeza kanisani, amsapoti mchungaji, asapoti huduma, baada ya wiki mbili unasikia ametukana na mchungaji. Anayetafutwa sio mshirika. Maisha ya mchungaji yanatafutwa yawe magumu. Akasema nalipa pesa zote kwenye hazina ya mfalme, hawa ni waue. Kuna watu mmeuzwa, mmeshalipiwa gharama, usije ukafika chuo kikuu. Kwani mmesahau Keilini? Mmesahau? Ningekuwa siko hai, Kei angemaliza form 4, angeenda chuo. Bibi yake alikuja hapa mpaka akawa anaacha paja wazi. Mtaona. Ambia mama, paja nilishaona mengi. Mapaja nimeona 1287 wanawake nilolala nao mimi. La kwako bibi tena mbibi wewe, paja nitaliangalia vizuri na Keilini nitamkomboa. Sasa hivi ndo mtumishi mnamuona hapo. Na juzi aliwaambia mimi nitatajirika kuwazidi. Na sio uongo, atakuwa hivyo. Lakini mnakumbuka mtiti niliopitia. Wanatafuta nafasi. Tena leo nimepewa nyingine mpya kabisa kwamba kuna na wafadhili wanamleteaga pesa, yule mbibi anapiga, hamsaidii chochote. Nimepewa leo hiyo. Wewe unaendaga una saini dada na kupigwa picha Eti una saini unapigwa na picha zinaenda. Wao wanakula. Kamuuliza wanakupa sabuni. Kuna watu wanatembelea nafasi zenu. Na nyinyi mnaweza mkachukulia hapo watu. Ukajiona ni Mungu amepanga mimi nikaage tu hivi hivi. Tafakari, mimi ni nani? Nilitoka wapi? Niko wapi? Na kwenda wapi? Nafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Ujiulize maswali. Tumezaliwa watoto 10. Ila mimi tu ndo nikilala nikusinzia mpaka saa 4. Mbona wenzangu hawalali? Tulianza huduma mwaka mmoja na huyu mtu. Injili yake ni ya Biblia na ya kwangu ni ya Biblia. Shida yangu iko wapi? Kilichotokea kwa wachungaji baada ya kuelewa kwenda kumuuliza mwenzake, anasema ni Freemason, ni mchawi. Mimi sijakamatwa, wewe umefanyaje? Umekamatwa. Mimi nimeshuhudia mchungaji, rafiki yangu kabisa. Mchungaji. Kwanza wameroga katoto kake kamekufa. Wakamroga kiuno, mchungaji akawa anatembea hivi. Baba hivi aliponea miembe saba hapa hapa jamani, hapa. Yeye na mke wake wamevurunguka pale, aliponyanyuka mzima. Yule mwanangu wa Kongo yule, nani yule? Mwenye tumbo yule aliyekuja hapa tukaomba tumbo likafia hata lote. Anaitwa nani yule? Nehemia.
Yaani yule ndiye amekamatwa kupita kiasi. Kazi yake amepewa kuhama kama gurudumu. Akipanga nyumba hii, mwenye nyumba anamwambia ondoka. Akipamba, ya unachuuza shida ni nini? Nani mchungaji? Ameshahama nyumba zaidi ya 100. Ukimwambia mwanangu njoo kanisani uketi, jifunze, tulipe kodi, umwelewe Mungu, ukachunge watu. Nakuja baba, akikuona kama hapo. Halo, halo, unajua kakamatwa. Na ukienda vile ukuta ni mke. Na huyo mke sasa mkute kwenye maombi. Rikapasapata. Ananena kwa lugha za mapepo, unajua ni lugha za mbinguni. Ndio maana naambiaga kunena kwa lugha hii wakati mwingine usikubali kusikiliza wanaonena. Nena vyako, wanaonena achana. Kuna watu mumeshalipiwa na gharama mufe bila hela. Kuna wengine mmelipiwa gharama ufe hujaolewa kabisa, yani. Kisa una sura nzuri. Una umbo zuri. Na ndio maana ukiona wewe ni mzuri sana, usivae vizuri sana. Subiri baada ya kuvalishwa pete ukawa kwa mumeo, anza kuvaa. Hey, utagonga miaka 20, 30, anayekuambia I love you, kesho apokee simu yako, kuna mtu alilipa. Na usishangaa kama mama mchungaji. Mama mchungaji kabisa. Jamani, mimi nimechunga wachungaji, mimi nachunga wachungaji. Alishawahi kuja mchungaji hapa, mama mchungaji kabisa, mama mchungaji kabisa. Ananiambia usiombee watoto wa yule, ombea wa kwangu. Na hela nimepewa. Kaambia mama, kama ajira ni ya hivyo, mimi nimefuata nafsi za watu. Mimi hapa huku mko walikuwa wanasema uondoke hapa. Umesahau. Walikuwa wachawi wale. Si waumini. Wewe si mliwahi tolewa hapa. Nasema hivi ni muumini. Tena wewe ukumbuke wale muumini mmoja ulitaka kumchapa huko, unamdai hela, alikuwa anasema mfukuzwe hapa. Ila gitaa lako likiimba analipenda. Kura vya kanisa hataki ule, kana kwamba amevileta. Huyu hapa, huyu hapa. Ukumbuke ulikuwa unataka kumpiga mtu kwa 10,000. Sasa alikuwa anasema muondoke hapa. Umesahau? Kwake hapa. Aliwahi kutoa hela hapa. Yaani mtu anarogwa rogwa tu akulipie gharama usile ambavyo sio vyake. Uzuri mimi ni muwazi. Yaani mimi niliwaambia ukitenda dhambi na mimi nikatubu kabla yako na kusema. Yaani ukiona umetenda dhambi na mimi, tubu mapema. Nikikutangulia utakuta maneno yako madhabahuni. Haya. Mimi sifichi, naficha nini aziungamaye dhambi yake? Mimi mwenyewe nataka kwenda mbinguni. Nikizificha ficha dhambi nani ataniokoa? Bora niseme mje mnikalie kikao. Mkinikalia kikao mnaambia tubu na tubu. Sifichi, nitasema. Ukirogo ja tubu basi. Yaani usitende jambo na mimi ukakosa kutubu. Yaani napo usifanye na mimi kwa sababu naweza nikasema muda wote. Alifanyije mama? Haligandishi hili. Friji la kwangu halinaga maji ya kugandisha. Haya hapa. Ukiweka ya baridi na ya moto yanabaki ya moto hivyo. Nagandisha nini? Dhambi ya kazi gani? Kuna watu hamtainuka. Mumepewa magonjwa. Yaani unashtukia umeshaanza kuumwa moyo. Nina pressure. Ilikotoka ni wapi? Nafasi na kuzuia. Yaani watu wameshapiga mahesabu. Ukikaa kwa amani, maisha yako yatakuwa mazuri. Kwa wanakusindikiza hadi pressure, wanakupatia masukari, wanakupatia kutoka damu asubuhi mpaka jioni. Yule dada mmoja yule dada alikujaga hapa amelala na mume wa mtu. Kanani kamera efuka. Mnakumbukaga? Kalefu hapa kanisa hili. Video ninazo hapa. Baba kalefu. Mnamkumbuka yule alikujaga amelala na mume wa mtu na mke wa mtu? Ehe. Zena, unakumbuka? Chuma kabisa. Akaanguki, akalali. Hapa hapa kanisa hili sio tena ule ni hili ni lile la kule. Yule wa Dodoma na mke wake mchawi anakula watoto. Si mlikuwepo hapa? Yaani kwanza alikuwa anakula watoto, alafu nafasi ya yule bwana, jamani, amefanya kazi BOT na vyeti ninavyo hapa, hivyo hapa. Vya BO. Yaani nafasi ya yule mwanaume ni kufanya kazi wapi? BOT.
Mwanamke kamuloga kwanza, kachalinze kote kamekufa, karoga akili, anakumbuka matiti, akumbuki kazi. Yaani yule bwana kwenye akili zake akumbuki kwenda wapi? Kazini. Anatamani aone mtandio kwenye makalio ya mwanamke ndani anazunguka. Yaani akitoka nje anakumbuka makalio. Karogwa, ile nafasi ya BOT imetolewa. Yeye anasema anazungukaga na makalio ndani ya nyumba. Yakienda huku na yeye anageuka. Tuliombaga hapo. Jamani, vyeti hivi hapo. Kashapewa kazi, anaendelea na JKT kule. Makao makuu ndalipo sasa hivi. Aliniambia baba, hivyo vyeti vikaage kanisani. Siku vikihitajika kwenye interview nitakuja kuchukua. Mimi nitakuwa nakutumia hela ya kula tu. Anatumaga hela. Viko wapi? Nilete. Ninavyo hapa. Kafanya kazi BOT. Yaani yule alikuwa ametandikwa kipapai chenyewe. Yaani dunia ngumu hii. Nafasi yako inaweza ikakutoa udenda kila siku na nafasi wakakuroga. Kuna watu wazazi wao wameuawa kwa risasi. Hawataki uje uwe waziri mkuu, hawataki uwe mkuu wa majeshi, wanakutungua risasi mapema. Wameshajua rais anakupenda, wameshajua makamu wa rais anakupenda, wameshajua Askofu Kakiziba anakupenda. Watakufanyia figisu nafasi ulionayo kwa Bwana. Nimeona mwenye vyeti hivi kwa sasa yuko makao makuu ya JKT. Kabla ya hapo huyu jamaa huyu hizi hapa. Yaani huyu nataka aje kesho msikie, atashuhudia hapa. Ni hivi, kwenda kazini haku. Yaani ukiamka asubuhi unatakiwa uangalie mke wako anavyozunguka kudeki na mama yule, kwa sababu ni mchawi, anainama kabisa, anamfanyia hivi, baba ana enjoy kuinamia, ana shida. Yaani kazi ameisahau. Ameuza nyumba zote, ameuza magari yote, akiuza mwanamke anakula, anagawa kwa ndugu zake. Vyeti navyo. Aliniambia vyeti hivyo uvitunze wewe. Wewe ndiye baba yangu, ndo nanijua. Mpaka leo ninavyo. Na watu umeuzwa, elimu yako hiyo ilishawekwa kwenye kisoda. Yaani walishatafuta kiberiti wakaweka huko ndani wakakilipua chwa. Kwa hiyo akili zako zote zinafanyika chwa. Yaani ukienda kuomba sehemu anaona kelele tu. Unapeleka CV sehemu, watu hawakuoni wewe, wanaona kelele. Ninyi msicheze na wachawi wewe. Ndio maana wanasema watakatifu mwe watakatifu sana. Msipokuwa watakatifu sana, mapepo yatawaendesha. Watawafanyia vitu vya ajabu. They paid the money to kill the tribe of Judah. They can pay to kill you. Baba hawaogopi kumlipa jambazi aje akukate kichwa kisa nafasi yako ya utajiri. Ujaona watu wameuawa na majambazi kisha pesa yao. Nafasi yao ya utajiri watalipa gharama. Usisajili huduma ikakubalika. Yaani ukipeleka kusajili hawakuelewi. Peleka nyimbo studio, rekodi unavyotaka, kila producer anakupiga kalenda. Unacheza nini? Ukiwa kwenye prayer, hizi zitakusaidia kama utakuwa na nafasi. Hizi zitakusaidia kama utakuwa na nafasi ya kunielewa. Moja, kabla hujaanza maombi, jiulize wewe unayeomba ni nani? Umesimama kwenye nafasi ya Hamani ama ya Mordekai? Nilishakutana na Mahamani kanisani. Yaani lijitu limeiba mume wa mtu, alafu linataka niliombee baraka juu. Yule Jack yule. Sana naambiwa siwataje majina. Si liliiba mume wa mtu, likaja kwangu nilipatie, linipe sadaka milioni 1, likae na mume wa mtu. Unaira. Mimi huyu si mwingine. Kuna watu wanaishi na waume za watu. Mama huko mke wa mtu analalamika asubuhi mpaka jioni. Alafu anakuja kwa mchungaji umbariki. Nilikuwa namwambia mwanangu, nadhani ni Zakayo huyu. Nikamwambia wewe kamalizana na yule mwanamke. Msipomalizana hutooa hapa. Huyu hapa nilimwambia huyu. Masuala ya kuwa mnawaterekeza alafu mnakuja kwa baba nataka nioe.
Zakayo, nenda kamalizana yule dada. Najua hamjakutana miaka 5, sijui 5, sijui 4, hamjaonana, hiyo ndoa ilishavunjika rohoni, lakini nataka mkutane, mzungumze. Unaweza ukakubali kufunga ndoa ya mtu aliyeachana miezi kama 4, alafu baada ya miezi 5 yule aliyeolewa akaanza kuvimba midomo. Hapana, nafasi ya huyu haijawahi toka kwa huyu mtu. Hajawahi kutana naye akakiri akasema sikutaki, nenda na maisha yako na mimi naenda na maisha. Kuna wachungaji mmefungisha ndoa zenye magogoro magumu. Nafasi sio ya yule aliyeko kwenye ndoa, nafasi ni ya yule aliyeachika. Unamuingiza binti wa watu kama huyo mdogo kwenye ndoa ya mtu yenye kelele, hata enjoy, hawezi toka out, hawezi. Bwana Yesu asifiwe. Kabla hujaanza kuombea nafasi, jiulize wewe ni Hamani ama ni Mordekai. Kama unajua umeiba nafasi ya mtu, irudishe kwanza, alafu njoo uombe kwa Mungu. Namba 2, jua kiasi kilichogharamiwa. Usiende kufanywa ibada ya ukombozi mikono mitupu, ukaambiwa damu ya Yesu inatosha. Wanangu, nawaambia, wanaweza kukupaka damu ya Yesu toka kwenye kitosi mpaka kwenye ulimi mpaka kwenye makucha, na bado ukabaki umefungwa. Watu walilipa gharama zao, walitumia magari yao kusafiri kwenda kukuroga. Itakubidi usafiri kutoka uliko umfuate mchungaji alipo, ulipie gharama kama walizo. Namba 3, peleleza una haki gani kwa Yesu. Usianze kudai nafasi, hauna nafasi kwa nani? Mordekai alikuwa anajua aliyempa mamlaka ni Mungu. Ndo kisa anamwambia Esther, sisi tuko nyuma yako, nenda. Esther anamwambia Mordekai, sitaweza kufanya chochote mpaka mfunge siku 3, mumuite Mungu aliyeko wapi? Aliyeko mbinguni. Namba 4, ukiwa unatafuta nafasi yako, sema ukweli wa nafasi unayoitaka. Sio unataka kuwa waziri unamwambia Mungu nibariki tu, wewe wajua tu. Have a time to speak what you need. Mwisho, usiliache kanisa lako wakati unatafuta nafasi. Wenda kama utagundua mchungaji wako ni manjonjo, yani ni mapepo mwenyewe, hapo hama, katafute wa kweli akusaidie kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Muda wetu umefika na sasa tunaweza tukatoka live. Niwatakie usiku mwema. Usimame tuombe kidogo. Simama tumuombe Mungu kidogo. Simama tuombe kidogo hapa.